Salaam.
Serikali imebainisha kuwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndiyo chanzo cha migogoro yote hapa nchini kutokana na watendaji wake kushirikiana na matapeli wa ardhi ili kunyang'anya haki za raia. Haya yameelezwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alipokuwa akisikiliza malalamiko ya ardhi ya wananchi wa manispaa ya Ilala na Temeke, ikiwa ni mwendelezo wa kusikiliza migogoro ihusuyo ardhi. Taarifa zaidi na McDonald Moleli.
Wizara hiyo imekuwa na migogoro isiyoisha na mingine iliyodumu kwa muda wa zaidi ya miaka 25, huku watendaji wake wakishindwa kutatua changamoto mbalimbali kutokana na wao kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni wizara ambayo wananchi wamekosa imani kutokana na dhuluma wanaoipata kutoka kwa watendaji wake wenye tamaa ya fedha na mali, huku wakigeuza wizara hiyo kuwa mradi.
Wameplant document hii unaosema transfer of right of occupancy, kutumia jina langu hapa, mimi nilikuwa sipo, na kusema mimi nimewauzia hao watu na wote wamepewa 6/7 share. Watoto wangu ambao ni beneficiaries wametolewa kabisa, wametupwa nje na nimepewa mimi 1/7 share. Hiyo jamani, ni sheria ya wapi? Ilitumika sheria gani?
Mimi nina kero ina miaka 25 sasa hivi. Nilipewa kiwanja mwaka 95 na 85. Lakini cha ajabu ni kwamba jirani yangu akamilikishwa tena kile kiwanja, viwanja viwili ikawa vyote vikawa vya kwake.
Malalamiko mengi yalitolewa na wananchi hadi kufikia 113 kutoka katika manispaa zote, na Waziri Lukuvi amesema jumla malalamiko 28 yanayolenga watendaji wa wizara hiyo kuhusika na unyang'anyi wa ardhi.
Jana nimepata malalamiko ya wananchi 153 na wataalamu wangu wameshayafanyia uchambuzi malalamiko yote, lakini kikubwa kinachoongoza katika malalamiko yale, kati ya malalamiko yote, malalamiko 28 ndio wengi zaidi kwa pamoja wanalalamika kuvamiwa viwanja vyao na matapeli, kunyang'anya viwanja hivyo na watu kujenga kwenye viwanja vyao. Baada ya kupokea malalamiko yote haya ya Dar es Salaam, wataalamu wangu wameanza kufanya kazi. Nimewaagiza katika mwezi mmoja wale wote wanaodai hati ambazo zilikuwa zinahitaji sahihi tu na urasimu wa serikali wawe wameshapata hati zote katika mkoa.
Waziri Lukuvi amesema tayari serikali imechukua hatua nyingine ya kuwahamisha baadhi ya maafisa wa ardhi wa manispaa ya Temeke na Kinondoni ili kuleta ufanisi na kujenga mahusiano mazuri kwa wananchi. Donald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.